E bwana, hakuna asiyetambua kwamba jana ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021, ambapo siku hiyo hapo na tarehe hizo hapo, lakini pia na mwezi huo hapo, itakumbuka kwamba ni birthday ya Tanasha Donna Oketch, mwanadada fulani hivi, mwanadada ambaye yuko smart sana kutoka kipande kile pale cha 254 nikimaanisha Kenya. E bwana, watu wengi waliweza kutegemea kwamba siku ile pale ya birthday, ambapo watu wengi waliweza kuamini kabisa kwamba birthday boy angeweza kuwa Diamondplatnumz, lakini kitu hakijaweza kuwa kama hivyo ambavyo watu wengi waliweza kutegemea. Lakini tuliona kabisa Diamondplatnumz aliweza kuwa kimya na hajaweza kusema chochote kutokana na siku ya kuzaliwa kwa Tanasha Donna Oketch, ambapo watu wengi walitegemea kabisa kwamba Diamondplatnumz angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumposti Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao kabisa imekuwa ikionekana kabisa kwamba wako real, lakini pia wamekuwa wakirespect each other, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana over time kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia na Diamondplatnumz. Lakini watu wakashindwa kuelewa kwamba what is going on, what happened mpaka Diamondplatnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kufungiana vioo kiasi hicho hapo. Lakini hii yote inaonekana as a love, siku zote mapenzi yakikwisha basi huishaga kabisa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Diamondplatnumz na Tanasha Donna Oketch wasingeweza kuachana, na hata kama wangeweza kuachana basi isingekuwa kihivi, bali ingekuwa kiroho sayona sana. Lakini at the end of the day tunaona kabisa watu ni kama vile wameweza kukatana, lakini pia kuweza kufungiana sana vioo. Watu wengi wakishindwa kujiuliza kwamba Diamondplatnumz anakuwa ni mtu wa aina gani mpaka anashindwa kabisa kumrespect, lakini pia japokuwa kumpa hata moyo kidogo Tanasha Donna Oketch, kwa sababu the way ambavyo watu hawa hapa wangeweza kuishi, lakini pia wameweza kuwa pamoja, basi kila mmoja lazima angeweza kuvutiwa, lakini pia kila mmoja lazima angeweza kumkumbuka mwenzake. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikitokea siku zote ni kama vile Diamondplatnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kukatana kabisa, na kila mmoja hataki kabisa kumsikia mwenzake, na kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu cha tofauti sana, na kila mmoja akitaka kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimekuwa kikitokea sana, ama kitu gani ambacho wameweza kufanyiana mpaka mambo yakaweza kwenda viral sana, lakini pia vitu mpaka vikashindwa kukatana kabisa, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba Diamondplatnumz na Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana sana, lakini pia wamekuwa wakisifiana kwa kila kitu, na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Diamondplatnumz na Tanasha Donna Oketch kimeweza kutokea kwa sababu ya mapenzi, lakini pia ile imani ambayo ilikuwepo kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia ile imani ambayo ilikuwepo kwa Diamondplatnumz kwa Tanasha Donna Oketch ndio kitu pekee ambacho kimekuwa watu wengi kikiwafariji sana na kuamini kabisa hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuseparate upendo wa Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamondplatnumz. So unaweza kuona a lot of things ambazo zimekuwa zikitokea kwa upande wa Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamondplatnumz, na hapo ndipo ambapo utaweza kuona kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kipo tu kwa sababu kipo, lakini kila kitu kingeweza kuwepo kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vipo katika hii dunia ni swala moja tu kwamba kila mtu lazima a respect, lakini pia aheshimu hisia za mwenzake. Kwa hiyo hiko ndo kitu kikubwa sana ambacho kila mmoja amekuwa akiamini juu ya hilo.